A section of officials and members of the Dock Workers Union in Kenya Airports Authority in Mombasa have castigated their Secretary General Simon Sang for using them for personal gain. The workers say they don't support the planned strike as called by Sang, whom they accused of using and abandoning them at the last hour. They cited previous strikes where a number of them lost jobs without the union intervening.
A union which is receiving not less than 5.3 million a month is ever in debt. Between December 2023 and April 2024, this man called the General Secretary led this union into debt amounting 52.9 million. When we questioned what this money is all about, they said that that is none of our business.
Kiwanda kimetulia, wafanyikazi wametulia, wanafanya kazi. If at all worse become to the worst, kila kitu kiwekwe kwa meza, kizungumzwe, kijadiliwe na memba wapate mambo yao yale wanaostahili.
Hatuko tayari kuhusishwa kama conveyor belt, kama vikaragosi vya kutimiza matakwa ya kibinafsi ya mwandishi wetu. Kwa hivyo tumesema hatutaki hujuma katika kiwanda. Hali imetulia kwenye kiwanda, mfanyikazi sahihi amejituma. Yapo mambo mengi ambayo mwajiri na serikali imeweka, ambapo tukikumbuka miaka ya nyuma ashawahi kuitisha mgomo na wenzetu wakasimamishwa kazi, wakafutwa, wengine wamekufariki kwa depression na magonjwa kadha kadha.